Mika goli la pili sio offside.
Ile offside ya halali mjomba, kwa sababu pasi imepigwa kule kashazidi chini kule. Sisi penalti yetu jamaa kazuiliwa. Kakwanya mwenyewe kafanya bongo kazuiliwa jamaa. Kabeba pale refa.
Hujabebwa na mtu wewe.
Chelewa.
Hujabebwa na mtu.
Kama kawaida. Bana, umesikia wanasema kwamba mmebebwa.
Sisi hatujabebwa. Of course wamebebwa wao. Goli la Chris Kopa Mutshimba Mugalu. It is a second goal. Refa kalikataa, linesman kalikataa. Kwa hiyo sisi hatujabebwa. Cha zaidi refa na linesman wake wamepunguza idadi yetu ya magoli. Leo tulikuwa tuna score 2-0. Ile bonge la goli, unakataje goli kama lile? Kwa hiyo marefari bado wanaendelea kuonesha udhaifu wao, na ndio maana wanajikuta hawana kiwango cha kuchezesha mechi za CAF Champions League. Goli kama la Mugalu lile imechezwa move, mpira wa move. Unasemaje offside? Linesman huko kwenye straight line, unasemaje offside? Kwa hiyo sisi tulishinda 2-0, goli la pili wameondoka linesman na refa wao. Yeah.
KMC wameonekana wakilalamikia kwamba hata penalti yenu ilikuwa sio penalti.
Ile ni clear penalty. Na tena KMC washukuru, leo timu imecheza ikiiwaza Platinum ya Zimbabwe. Yaani leo Simba tumecheza na KMC, lakini mawazo yetu yote yanaiwaza Platinum ya Zimbabwe. Unajua sisi tuna jukumu la kinchi. Kwa hiyo sisi kama tuna jukumu la kinchi, tunajitahidi tusiangushe nchi. Leo kama tungekuwa tunacheza bila kuifikiria mechi ya klabu bingwa, tungewapiga nyingi hao. Nafikiri timu yetu leo imecheza huku ikijiandaa kucheza mechi ya Champions League, na mechi muhimu ya kuingia hatua ya makundi ni mzuri kwa ajili ya nchi yetu pia. Yeah.
Okay. Wanasema sasa hivi kwamba mnashinda goli 1-1, upepo umekata.
Nawaambia tena, sisi goli 1-1, mwalimu wa Simba ana akili sana, japo watu wengi wanamlaumu. Tukishashinda goli moja tuna balance mchezo, kama nilivyosema, tunaanza zaidi klabu bingwa. Sisi tunataka kuhakikisha Tanzania mwaka huu kwenye klabu bingwa Afrika.
Na tunaambia vipi? Na tunaambiaje? Na tunaambiaje?